Haleluya.
Hallelujah.
Kama unayo amani punga mkono namna hii.
If you have a peace, wave your hand like this.
Kama unampenda Yesu punga mkono namna hii.
If you love Jesus, wave your hand.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Ya, tunamshukuru Mungu tena ambaye ameweza kutuwezesha kuwepo katika uwanja huu.
So we thank God once again who give us the ability to be here.
Ni neema ya Mungu kwamba tumeweza kupata mkutano mkubwa katika mkoa wetu wa Njombe.
It is a grace of God for having this great crusade in our region.
Tunakukaribisha sana watu kutoka Marekani
We welcome you people from America,
muweze kuweza kuwahubiri watu wa Njombe.
so as you can preach our people of Njombe.
Wanahitaji sana waweze kuona kwamba hata Ulaya, Marekani, Australia, Japani, watu wote wanamjua Bwana Yesu.
Yeah, they want to know that all people, even from America, around the globe, they know Jesus.
Ni Yesu pekee ndiye anayetawala dunia nzima,
Jesus only the one who ruled the whole world.
na ndio maana mmekuja hata huku kwetu kwamba watu waweze kujua kwamba hata ninyi mnaokoka,
That's why you came here, and the people, they are going to recognize that even a white people, they born again.
sio Waafrika peke yao ndio wanaookoka.
Not only Africa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi wakati huu nitakwenda kuweza kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa ambaye ameweza kutuma kwa niaba yake mkuu wetu wa wilaya ili kwamba aweze kusema nasi. Lakini kabla ya hilo, ningependa mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, uweze kujua kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kumjua Yesu Kristo.
Okay, all of all, let us welcome the regional district so as he can greet you, but also you have to know that all of these people, they love God.
Tuko hapa ili kwamba watu wengi ambao wanaamini juu ya uchawi, wanaamini juu ya ushirikina, kwamba waweze kujua kwamba ni Yesu pekee ndiye ambaye anawawezesha katikati ya maisha yao.
Yeah, we are here so as the people to know that even those who are believing in witches, they have to reach a point to know that God is the one who can help them.
Tunahitaji kwamba kwa neema ya Mungu kuweza kukomesha kabisa mauaji,
So we need the grace of God so as we can sweep away all of the bad things that are happening here.
mauaji ya albino,
Killing of albino,
mauaji ya watu mbalimbali ili kuweza kutoa viungo vyao ili kwamba waweze kujipatia utajiri.
killing of people for the beliefs that they can be rich.
Kwa ajili ya mambo kama hayo, tunaona kwamba ni injili pekee ambayo inaweza ikawabadilisha watu.
Although all of that things, we believe that a gospel is the only that can change people.
Kwa hiyo wakati huo tunakukaribisha mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye amekuja mkuu wa wilaya ili kwamba uweze kusema na watu. Baada hapa tuweze kumkaribisha mhubiri mwenyewe.
So now I'm welcoming you, a guest of honor, so as you can talk with people, and after that we will welcome a preacher.
Basi wakati mkuu wa wilaya yetu kwa niaba yake tuweze kupiga makofi mengi sana wakati nakwenda kumkaribisha ili kwamba aweze kusema na ninyi. Shangilia Bwana, piga makofi mengi.
So as we are welcoming our guest, we have to clap your hand.
Karibu.
You are welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tuinue mkono wetu wa kulia juu.
Let us raise up a right hand.
Alafu sasa tusalimiane.
So let us greet each other.
Njombe oye!
Njombe oye!
Bwana Yesu oye!
Jesus oye!
Ndugu wageni wetu kutoka nje ya nchi,
Our guest from the abroad,
na nimeambiwa kwamba imetoka Marekani, karibuni sana.
and I've been told that you came from America. You are warmly welcome.
Jina langu mimi naitwa Ruth Blasto Msafiri,
My name is Lucy Brasto Msafiri,
District Commissioner for Njombe,
District Commissioner for Njombe,
representing the Regional Commissioner.